Min ajaliha ba'da ni'mat al-iman ni'matu idraki Ramadhan, moja katika neema kubwa zilizo tukufu sana baada ya iman ni neema ya kuipata Ramadhan. Ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kuna wengi wako makaburini hivi sasa walifunga na sisi Ramadhani nyingi, lakini hii haikuwa yao, na walitamani lao wangekuwa na sisi wanafunga Ramadhani. Kuna wengine hata Shaabani walikuwepo, wakawa na matarajio makubwa, hawakuifikia Ramadhani. Basi ulimwengu ni hivyo, kila mmoja yuko na muda wake, na umri tena ni mfupi sana. Amhalani llahu wa iyyakum linasuma ayyamahu wa naquma layaliyahu wa nataqarraba ilayhi bitaat walqurbat. Ndugu yangu Muislamu, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, ametujalia mimi na wewe tumepata Ramadhani. Leo tuko ndani ya Ramadhani, tuweze kufunga masiku ya Ramadhani, tusimame usiku, tufanye mengi ya ibada ambayo yananyongeza thawabu zake ndani ya Ramadhani. Hii ni neema Mwenyezi Mungu ametupenda, na Ramadhani huwa ni zawadi kubwa. Mtume anasema sala ya faradhi mpaka sala nyingine, Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahunna ma lam tughsha al-kabair. Yaani ukiipata Ramadhani ujaliwe kuishi mpaka Ramadhani nyingine, basi wafutiwa madhambi ya mwaka ya jana yanafutwa na Ramadhani. Ukiwahi Ramadhani nyingine unafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Ni zawadi kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ni neema kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Bakra, aliulizwa siku moja, ayu nnasi khairun, mtu gani ambaye ni bora kuliko wengine? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora aliyejaliwa umri mrefu na matendo yake yakawa mazuri, amali zake nzuri. Wa ayu nnasi sharrun, na mtu gani ambaye mbaya? Qala man tala umruhu wa saa amaluhu, mtu mwovu ni yule aliyeishi umri mrefu, amali zake mbaya, matendo yake maovu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale walioishi watakaoishi umri mrefu na matendo yao yakawa mazuri. Yatazungumza mengi yanayohusiana na Ramadhani. Mada yangu katika darsa za Ramadhani mwaka huu insha Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuwa pamoja, tutazungumzia kuhusu tafsiri ya Surat al-Hujurat. Surat al-Hujurat madaniyatu nuzul, nazalat fi al-aam at-tasi' lil-hijra. Hii sura imeteremka Madina, imeteremka mwaka wa 9 wa Hijra. Nazalat ba'da surati al-Mujadila, na hii imeteremka baada qad samia Allah. Adadu ayatiha 18 aya. Surat al-Hujurat ina aya 18. Aya zake zimegawanyika mara tatu. Al-ayatu al-ula fi al-adabi ma'a Allah wa rasulihi, aya za kwanza, aya tano za mwanzo zimezungumzia adabu anayotakiwa muumini kuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Tuwe na adabu vipi na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ikaanzia aya mwanzo, ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Aya pili, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aya tatu, inna alladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim.
Ikamalizia inna alladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Hizi aya tano, aya moja imezungumza adab maa Allah, usitangulize lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awe mbele kwa kila kitu, yaani moyo wako usitangulize kupenda chochote kabla ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vile utakavyovipenda, kwanza atangulie Mwenyezi Mungu na mtume wake katika moyo wako. Katika watu ambao wewe utayaona maneno yao ni thamani na bora kweli kweli, basi yawe maneno ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allah wa rasuli. Kisha baadaye ikazungumza adab maa rasulihi, usinyanyue sauti mbele yake wale masahaba waliokuwa na yeye. Na hata sasa unapokwenda katika Masjid Nabawi, unapopita kutoa salamu mbele ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufai kuzungumza na sauti kubwa. Adabu ile ile alipokuwa hai mpaka leo, zungumza sauti ya chini. Kisha vile vile usimwite na jina kama unavyowaita watu wengine, wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd. Katika Surat An-Nur Allah anasema, Surat An-Nur ikiwa sikosei, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'd. Nur au Furqan? Surat An-Nur. Mwenyezi anasema la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dikum ba'd, msimwite mtume kama mnavyoitana nyinyi, yani kumwita na jina lake ya Muhammad, ikana mwite ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka na yani akazungumza lugha nzito kuwatisha wale ambao hawatalichukulia hili kwamba ni jambo kubwa. Akamwambia mtu atakayesubutu kutoa sauti mbele ya Mtume sallam sauti kuliko sauti yake, basi tutatupilia mbali thawabu za sala yake na ibada zake. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Na Allah akasema hawa wasiofuata haya, wasiokuwa na adabu na Mtume, wanamwita akiwa ndani ya nyumba yake, min warai alhujurat aktharuhum la yaqilun, hawa hawana akili. Alafu Mwenyezi Mungu alizungumza kwanza adab ma Allah, kisha akazungumza adab ma Rasulillah. Aya zilizofuata baada ya hizi aya tano, kuanzia aya 6 mpaka aya ya 12, fahiya alilaqatu baina almu'minin, ni aya zinazungumzia uhusiano baina ya waumini. Waumini waishi vipi, tangamano lao liwe vipi, waheshimiane kwa njia zipi. Mwenyezi Mungu akaeleza mambo mengi ambayo Muislamu hafai kuyafanya yasiharibu uhusiano baina yake na Muislamu. Hata katika majina ya hii sura inaitwa Suratul Akhlaq, sura ya tabia. Yaani hii sura imezungumzia tabia ya muumini kwa Mwenyezi Mungu na waumini wenzake. Kisha mwisho Allah akazungumzia sifa za wenye imani, maisha yao, sifa zao ni zipi. Sasa katika hizi aya mimi nataka kuzungumzia katika darsa zetu za Ramadhan hizi aya ambazo zinazungumzia mahusiano ya waumini. Hapa ndio kuna tatizo na magonjwa tulionayo zaidi sisi, uhusiano wa mu'min na ndugu yake mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala alituhusia nini ili tuishi tukipendana? Mambo gani leo tutayafanya yataharibu mahusiano yetu? Jamii ya Waislamu hawatakuwa na mapenzi kati yao. Aya ya kwanza katika aya zetu tutakuwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Hii ndio aya ya kwanza ya ufunguzi katika aya zinazohusiana, zinazungumza ilaqa baina almu'minin au alaqa baina almu'minin. Hii aya kabla kuifasiri, ingekuwa utamu zaidi tutafute sababu ya kuteremka kwake, asbabu nuzuli alaya. Kuna sura zina sababu ya kuteremka kwake na aya zina sababu ya kuteremka kwake. Ni sababu gani kuteremka aya hii? Ulama katika tafsiri zao, tafsiri Ibn Kathir, tafsiri al-Qurtubi, tafsiri Abu Hayyan al-Bahr al-Muhit na tafsiri ya Tabari vile vile wameeleza riwaya nyingi. Wanasema uruwiya min turuqin idda, yani sababu ya kuteremka hii aya imepokewa riwaya nyingi, lakini wanasema ulama wa tafsiri, min ahsaniha ma rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Riwaya nzuri ambayo wengi waliipenda ni riwaya ya Imam Ahmad katika musnad yake. Hii riwaya ni riwaya ya sahaba anaitwa Al-Harith bin Abi Dirar Al-Khuzai radiyallahu anhu wa arda. Huyu sahaba anasema, qadimtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fada'ani ila al-islam fadakhaltu fihi wa aqarartu bihi. Asema nilikuja, nilifunga safari mpaka Madina kutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanilingania niingie kwenye Uislamu, na mimi nikaukubali Uislamu, nikauamini Uislamu. Wadaani ila zakati fa aqarartu biha, baada ya kusilimu akanilingania juu ya zaka kwamba nitoe zaka ikiwa na mali, nikaikubali amri hiyo kwamba mimi niko tayari. Mtume akanifundisha mambo mengi. Kabla sijaondoka Madina, nilipokuwa namuaga nilimwambia, aarji'u ila qaumi faad'uuhum ila alislam wa adai zaka. Je, ya Rasulullah, waniruhusu mimi nikirudi nifanye da'wa kwa watu wangu, niwalinganie dini? Mtume akamwambia sawa, pia nitawalingania wakiamini watoe zaka kama nilivyoamini mimi. Akamwambia ndio, sawa. Kisha akamwambia baadaye, ya Rasulullah, jamaatu zakatahum, mimi nitakusanya zile zaka zao wakishakubali wakatoa zile zaka. Watursilu anta ilayya man ya'khudhu hadhihi zaka, alafu wewe uniletee mtu nimkabidhi zaka akufikishie, ulete mtu nimpe zaka za watu wangu wote. Mtume akamwambia sawa. Wakakubaliana ahadi hiyo. Al-Harith bin Dirar Al-Khuzai qafala rajaa wa daa ahlahu ila al-Islam wa amanu bihi. Aliporudi vile vile alivyoahidi, alifanya dawa, akawalingania watu wake, wakasilimu watu wengi sana jamaa zake, na wakawa wako tayari kutoa zaka. Ulipofika wakati wa kutoa zaka, Al-Harith bin Dirar jamaa zakata min qaumihi, alizikusanya zile zaka zote za watu wake baada ya kusilimu. Akawa sasa anamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ule muda ambao alimwahidi atatumana mtu aje akabidhi zile zaka. Ba'atha an-nabiy alayhi salatu wassalam al-Walid bin Uqba ila al-Harith liyaqbada ma kana indahu min az-zakat. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba alimchagua mmoja anaitwa Al-Walid bin Uqba, akamtuma aende mpaka kwa Al-Harith bin Dirar achukue zaka za watu wake aje nazo Madina. Al-Walid bin Uqba akakubali jukumu hilo Njiani katikati, alipofika katikati ya safari, fariqa ay khaf, usahaba aliogopa, aliingia hofu na ile safari yake. Aliogopa nini? An takuna ghadratun minhum, isije ikatokea wale watu wanaokwenda kwao wakamgeuka wakamuua. Kwa nini masahaba ameweka wasiwasi huo? Baadhi ya riwaya wanasema kana bainahu wa bainahum adawatu fi ljahiliya, baina yake na hawa watu zamani kabla ya Uislamu walikuwa na vita, akakumbuka fahadathahu shaitan annahum yuriduna qatlahu, shetani akatumia ile nafasi, na ndio Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Alipokumbuka tu yale mawazo, sheitani akaitumia ile nafasi akamwingia bwana, inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, akamwingia nafsi yake akamwambia, bana, wewe usiende kule, wale mabana wakikupata, na unajua wakati huo watu wana visasi, kwamba atakuwa na uko peke yako. Yale mawazo yakatembea ndani ya nafsi yake. Alharith bin Dhirar akakubali, akaona asiende, lakini hata kwenda vipi na alimwamrisha ni Rasulullah. Vipi mtume akuamrisha jambo usilifanye? Sasa afanye vipi? Shetani akampa njia, akampa njia ya uongo, na ndio katika madhambi yaliyo mabaya sana. Muislamu hafai kuwa mwongo, hufai kutumia uongo. Yaani ukiwa na tabia uongo, hakuna dhambi la kuwa zito kwako. Katika hadithi Mtume anasema yutbau almu'minu ala alkhilali kulliha illa alkhiyanata walkadhib. Mwanadamu mu'min anaweza akawa na matatizo, akawa na tabia ambazo haziko sawa nyingi, lakini tabia mbili hakuna hivyo, haiwezekani akiwa mu'min: khiana na uongo. Mu'min hawezi kuwa na khiana na hawezi kuwa mwongo. Hizi tabia haziko kabisa. Riwaya nyingine hadithi aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayazni almu'min? Qad yazni. Ayasriqu almu'min? Qad yasriq. Ayakdhibu almu'min? La. Mtume aliulizwa hii hadithi, aliulizwa Muislamu anazini kweli? Ayazni almu'min? Mtume jawabu lake akasema qad yazni, kwa bahati mbaya yaweza tokea sasa, bahati mbaya kuteleza ukajikuta katika zina. Ayasriqu almu'min? Qad yasriq, si kwamba inaruhusiwa, sema qad yasriq. Ulama wa lugha wanasema ni harfu taklili, si jambo la kutokea bahati mbaya. Yawezekana bahati mbaya kaiba, lakini si tabia ya mu'min. Kisha akaulizwa ayakdhibu almu'minu, mu'min husema urongo? Mtume akasema la, hakusema qad yakdhibu, sema la, mu'min asema urongo, hilo hamna, hata kwa bahati mbaya hamna, la, kwa sababu uongo ndio humrahisishia mtu kila ovu. Angalia masahaba hapa alipokubali waswasa wa sheitani, ikamjia kwamba sasa asiende, lakini ataelewana vipi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Huyu sahaba aliamua arudi. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakurudi haraka, alichukua muda kwamba akirudi itaonekana kwamba amekwenda na amerudi. Akamwambia, ya Rasulullah, inna alharitha mana'ani zakata wa arada qatli. Kama Rasulullah, Harith alikataa kunikabidhi zaka za watu wake, kisha akawataka kuniua. Wa arada qatli, Harith ikawa anapanga kuniua.
Ikabidi mimi nikimbie. Yani ameona hapa sasa ni sababu ya nguvu kukwepa hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amekhalifu amri yake, lakini hakusawirisha anayoyazungumza uzito wake na ukubwa wake, kwa sababu ashajenga fikra mbinu ya urongo. Angalia namna ilivyomrahisishia yeye kuasi amri ya Mtume asiende na arudi, sababu amepanga mbinu ya kujitetea kwa urongo. Na ndivyo ilivyo siku zote, anayepanga jambo baya njia yake ya kujitetea ni urongo. Njia rahisi ni urongo tu, hiyo ndio atajitetea nayo. Basi msahaba alipoleta haya majibu, Annabii alayhi salatu wassalam tarayatha inda ghaidh, wanasema Mtume hakuwa na haraka, alishangaa na yale majibu ya Walid bin Uqba na Al-Harith bin Abi Dharar kupanga kumua sahaba mwenziwe, na tena akatae zile zaka kumkabidhi, na ni mjumbe wangu, na yeye mwenyewe ndiye aliahidi, alitoa ahadi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kanyamaza kimya, kuwa na haraka na yeye, akawa anafikiria yale maneno na kumfikiria huyo sahaba aliondoka pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata maamuzi. Na hivi haya ni mafunzo, ndugu zangu Waislamu, usio mwepesi unalolisikiza kulibunia hukumu juu yake ukachukua maamuzi ya haraka. Chukua muda kwanza, lifikirie lile jambo na ulipime ni namna gani. Haya ni mafundisho ya Qur'an. Sayyiduna Suleiman alayhi salatu wassalam, jaahu alhudhud faqala an qaumin ya'buduna ash-shamsa min dunillah. Hudhud alikuja kwa Nabii Suleiman akamletea habari kubwa nzito sana. Akhbarahu anna qauma Saba ya'buduna ash-shams min dunillah, akamwambia Nabii Suleiman, kuna watu nimekwenda kuwaona mji wa Saba, Yaman zamani inaitwa Saba, wale watu wanaabudu jua badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili si jambo rahisi kwamba mtu anaabudu asiyekuwa Allah, tena habari wailete kwa nabii. Na Nabii Suleiman alikuwa mfalme, ana jeshi na anapambana jihad na wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleiman alipoipata hii habari kwa Hudhud, hakutoa amri na jeshi lake waende Yaman, pamoja kuwa anayezungumza ni kiumbe tofauti na mwanadamu. Tabia ya urongo sana ni mwanadamu ni kudanganya, si ndivyo? Lakini ndege, viumbe hawa hawajui njia za maasi, shetani na jini ndio mbinu zao. Lakini angalia Sayyidina Suleiman, kwa kuwa yeye ni mfalme na lile jambo akilichukulia hatua lina uzito ndani yake. Qala sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin. Nabii Suleiman akamwambia sawa, nenda zako, mimi nitachunguza nihakikishe wadanganya kujitetea, umeondoka bila idhini yangu ama vipi? Sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Haya ni mafundisho na Qur'an. Na yoyote alladhi tawalla amra nnas, yoyote ambaye ni kiongozi anawasimamia watu wawe watatu wawili, anasimamia mtaa, ni kiongozi wa jamii fulani, asiwe haraka anapopata habari awe mpole, achukue hatua kwanza, tafuta nini atafanya. Nabii Suleiman akamwambia tutahakikisha habari yako, kisha akampa barua apeleke kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata haya majibu kwa huyo sahaba Walid bin Uqba, baada ya muda alipata maamuzi, amara Khalidan an yatahaqqaq. Alimwita sahaba mwingine anaitwa Khalid bin Walid, akamwambia bana, nataka utafute hii habari ukweli wake, hii habari umekuja nazo ni kweli?
Akatuma Khalid na watu kikosi fulani kuenda maeneo ya wale jamaa kule. Fabatha Khalid uyunahu fi alqawm. Khalid al-Walid alikwenda, alipofika karibu na yale maeneo akawachagua watu, akamwambia nendeni fanyeni utafiti. Faraahum yuadhinun wa yusallun wa raahum fi ahsani hali. Khalid akiletewa habari hawa watu Waislamu wanasali, wanaadhini, wanasali, ni watu wana imani na watu wako sawa, hatuoni dalili yoyote ya ubaya kwa hawa watu. Khalid bin Walid rajaa ila nabii fa akhbarahu, alirudi akamweleza Mtume sallam habari iliyoko kadhaa kadhaa. Sasa turudi kwa Al-Harith bin Dirar Al-Khuzai, yule bwana aliyemwahidi Mtume amekusanya zaka, muda umefika kuzikabidhi zile zaka zifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaona mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba wanasema min shiddati mahabbatihi wa waraihi wa hubbihi linnabii sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake alionayo kwa Mwenyezi Mungu yalivyo makubwa na uchamungu wake na anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawazo yaliyomjia taakhuru rasuli rasulillah sallallahu alaihi wasallam la'allahu awqa'ahu fi shakkin min nafsihi. Hii ni jambo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa hajatuma mjumbe yoyote kwangu achukue hizi zaka, huenda ikawa mimi kuna makosa nimeyafanya, yaani kuchelewa au kutopatikana mtu wa kutumwa huku, la'allahu sukhtatun min Allah ta'ala wa rasuli, yawezekana Mwenyezi Mungu hana radhi na mimi, Mwenyezi Mungu amenikasirikia, Mtume hana raha na mimi, yawezekana kuna mahali nimekosea, nifanya dhambi na nimeadhibiwa kwamba mimi hali imekuwa hivi. Angalia watu walivyokuwa na uchamungu, ndugu zangu Waislamu, yaani kila mara wanazituhumu nafsi zao, wana wasiwasi na nafsi zao. Jambo dogo likitokea, mtu anarudi anatafuta tauba na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba akafikiria sana, akasema lazima kuna jambo limetokea, haiwezi kuwa hivi. Mustahilun an yukhlifa Rasulullah wa'dahu, Mtume hawezi kuhalifu ahadi yake. Mtume ameahidi, hawezi kwenda kinyume. Lazima kuna dhambi limetokea kwangu, makosa, na lazima niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Al-Harith bin Abi Dirar daa wujahaa qaumihi, aliwaita viongozi wa jamii yake akawaeleza, ilikuwa ni baina yake na Mtume, siri baina yake na Mtume. Akawaeleza akamwambia, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad waqata liya waqtan yursilu liyursila ilayya rasulan liyaqbida ma kana indi min az-zakat. Mtume amenipa ahadi muda fulani ukifika atatuma mtu kwangu nije nimkabidhi zile zaka nilizozikusanya kutoka kwenu, lakini mpaka sasa sijamuona mjumbe yoyote. Walaalla ihtibasu rasuli rasulillah ghadabun min Allah, akamwambia mimi naona hapa kuchelewa kutumwa mtu ni hasira za Allah, kuna makosa nimeyafanya, lazima kuna tatizo baina yangu na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantaliqu bina nati nabii, kwa hiyo mimi nawashauri munisindikize, twende pamoja na hizi zaka ambazo nimezikusanya, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tujulie ni nini kilichotokea. Basi wakajiandaa wakatoka safari wale mabwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alitoa watu sasa wanakwenda mpaka kwa mji aliyokuwa Al-Harith bin Abi Dhirar kukutana na yeye liyuakida jaliya al-amr. Mtume sasa anataka kujua ukweli hasa ni vipi. Wakatoka.